Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba ya kisasa zaidi. Nyumba yetu ina vyumba vitatu, chumba kimoja ni master, lakini pia ramani yetu ina chumba kwa ajili ya kuswalia. Kama ambavyo unaiona nyumba yetu ina dining, ina jiko na sebule kubwa ya nafasi ya kutosha. Kwanza kabisa, awali ya yote, naomba nikukumbushe ewe mdau wetu, ewe mfuatiliaji wetu kwamba Makazi Mpanda tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Hapa nazungumzia TikTok, nazungumzia Instagram, nazungumzia Facebook, nazungumzia Twitter, lakini pia tunapatikana YouTube katika chaneli yetu ambayo tunaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Basi nikuombe ewe mfuatiliaji wetu uweze kusubscribe katika chaneli yetu hiyo huko YouTube, lakini pia uweze kutufollow katika mitandao mingine yote ya kijamii ili uweze kufikiwa na kazi zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia unapokuwa umetufollow au umesubscribe katika channel yetu ya YouTube, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kufikiwa na kazi ambazo tutakuwa tukiziweka katika mtandao huu karibu kila siku. Na kuomba utufollow ili uweze kuwa nasi katika kila kazi ambazo tutakuwa tukiziweka katika mtandao huu. Naomba nirudi katika mada. Nyumba yetu hii ina jumla ya vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master, kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, ni master ambayo ina nafasi ya kutosha. Lakini pia vyumba vyetu viwili ambavyo ni single single vyote vina nafasi ya kutosha, na sebule yetu ni kubwa, dining ni kubwa, chumba chetu cha ibada ni kikubwa, lakini pia jiko letu ni kubwa kiasi unaweza ukaweka hata baadhi ya vitu ambavyo vinastahili kuwepo jikoni. Naomba nikupitishe katika floor plan yetu ambayo imeandaliwa kiustadi zaidi, lakini pia imezingatia mahitaji muhimu pamoja na usalama wa nyumba yoyote ile ya kisasa ambayo inatarajiwa kujengwa hivi karibuni au kwa wakati huu. Kama ambavyo unatizama hapo, nyumba yetu ina upana wa mita 13.2 na urefu wa mita 13.4. Ni nyumba ya kisasa, nyumba ya familia. Kama kwa nyumba ambazo ni za familia, basi nyumba hii ni moja kati ya nyumba ambazo ni za familia, kwa sababu kila chumba kilichopo katika jengo hili kinawasiliana na chumba kingine. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuambia kinawasiliana? Kwa sababu hata wewe ukiweza kutizama hapa, basi unaweza kugundua ni chumba pekee cha master bedroom ambacho chenyewe kimejitenga. Nacho kimejitenga kwa sababu mtumiaji wa master bedroom anatakiwa awe na kila kitu ambacho kinastahili kuwepo katika master bedroom. Pengine kwa sababu master bedroom inaweza kuhifadhi vitu vingine vingi, pengine hata ukaweka couches, ukaweka TV. Kwa hiyo ni chumba ambacho kimejitenga. Uhusiano na vyumba vingine unakuja pale ambapo mtu atakapokuwa ametoka ndani, lakini vyumba vingine vyote vilivyobakia, hata mtu akiwa ndani, mahusiano na vyumba vingine yanaendelea kuwepo kama kawaida. Naomba nikuelekeze hapa. Tunaiona front porch ipo katikati hapa, ambayo ni veranda yetu ya mbele, lakini pia unapoingia ndani mkono wako wa kulia unaikuta sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kuwepo sebuleni. Kumbuka sio kila kitu kinastahili kuwepo sebuleni, ila kuna vitu ambavyo ni special kwa ajili ya sebuleni. Vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni basi katika sebule hii vinakaa, kwa sababu hata unavyoona wewe kwa macho yako pia unaona ni sebule ni kubwa, ni sebule ni kubwa ya kutosha. Kwa hiyo kama utakuwa umependezwa na ramani hii, basi unaweza kuwasiliana na sisi tukakupatia ramani ambayo inakuwa na vipimo. Naomba niendelee. Mkono wetu wa kulia tunakuta sebule, lakini mkono wa kushoto tunapata chumba kwa ajili ya ibada. Chumba kwa ajili ya ibada kimekaa karibu kwa sababu hata mgeni pia anaweza akashiriki kwenye ibada. Si wala haipendezi sana kama chumba kitakuwa kiko mbali kiasi mgeni kama atataka kushiriki ibada basi ataweza kuielewa nyumba imekaa kwa namna gani na kipi kiko wapi, kipi kiko wapi. Hivi vyote vimezingatiwa. Lakini pia mbele ya sebule yetu kuna dining. Dining room yetu ni kubwa ya kutosha, unaweza kuweka viti vyako mpaka 15 katika dining room yetu hii hapa, na meza kubwa, ukaweka fridge na vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa katika dining. Pia tuna jiko. Jiko letu ni kubwa, lina nafasi ya kutosha kiasi unaweza kuweka na baadhi ya vitu ambavyo vinastahili kuwepo jikoni. Jiko ni kubwa la kutosha kabisa kama ambavyo unaweza kuliona, lakini pia tuna pochi ya upande wa jikoni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba sio lazima mpishi anayepika jikoni akihitaji kutoka nje basi lazima apite sebuleni. Pengine inaweza kuwa ni usumbufu, lakini kwa sababu ramani hii tumeitengeneza kwa kuzingatia vitu vingi, basi na hilo pia tumelizingatia. Ina maana mtu aliyoko Jikoni, ana uwezo wa kufanya mambo yake akiwa huko, asiweze kukutana na mtu ambaye yuko sebuleni. Pia tuna vyumba vyetu ambavyo ni single single. Vyumba vyetu ambavyo ni single single ni vyumba vikubwa vyenye nafasi ya kutosha, kwa sababu mhusika wa chumba ambacho ni single sio kwamba anapokuwa ni single yeye kazi yake ni kulala, lakini pia kuna anaweza akahifadhi nguo zake humo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinastahili kuwepo katika chumba ambacho ni single. Tukizungumzia master bedroom, master bedroom yetu ni chumba kikubwa chenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza ukaweka screen, unaweza ukaweka sofa na kitanda chako kikubwa pia, mambo yakawa vizuri zaidi. Lakini pia tuna dressing room. Tuna chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo. Sio lazima nguo ziwepo katika chumba chako, aidha kabati liwepo kwenye chumba chako. Kabati kwenye chumba cha master ikitengwa katika chumba chake huwa inapendeza zaidi, kwa sababu una uwezo wa kutoka ulikolala na ukaelekea katika dressing room ukabadilisha nguo na ukatoka pia, kwa sababu ni inaepusha pia mrundikano wa vitu vingi sana katika master yako. Chumba chetu kina choo chake ambacho ni kikubwa, kinaweza kikatumika kama bafu pia. Lakini pia bila kusahau tuna choo cha public katika jengo hili. Choo chetu kina nafasi ya kutosha, choo kina nafasi ya kutosha na kinaweza kutumika pia kama bafu. Nyumba yetu ina usalama wa kutosha. Ninapozungumzia usalama namaanisha ya kwamba mtu anaweza akaingia ndani, lakini pia ana uwezo wa kuona chumba kimoja tu ambacho ni single. Vyumba vingine vyote vinakuwa vipo hidden, vimejificha, lakini pia ni ngumu mtu kuweza kuelewa nyumba hii imekaaje, chumba hichi kiko wapi, chumba hichi kiko wapi. Ni ngumu mtu kuweza kuvizia na kujua ni namna gani anaweza kuingia kwenye chumba cha master, aidha chumba cha mwenye nyumba, kwa sababu chumba hichi kimetengenezwa namna ambayo itakifanya chumba hichi kiwe ni chumba cha siri na ni chumba ambacho hakitakuwa na usumbufu sana wala kelele, mwingiliano wa watu. Kwa hiyo ni chumba ambacho kipo vizuri na kwa kifupi ramani hii ni ramani ambayo ni nzuri, moja kati ya ramani ambazo hata mimi binafsi nimependezwa nazo kwa namna ambavyo mpangilio wake wa ndani umekaa. Ukiangalia sebule yetu ilivyokaa na ina mawasiliano ya moja kwa moja pamoja na dining, lakini pia dining nayo ina mawasiliano ya moja kwa moja pamoja na jiko. Hii ina maana kubwa kwa sababu hivi vitu vinahusiana. Mtu atatoka sebuleni kuelekea dining, lakini pia mtu wa jikoni anaweza kuleta kitu dining na akarudi jikoni. Lakini pia mtu wa dining anaweza akapata chakula hapo akarudi jikoni au akaenda kulala. Kama ambavyo unaweza kuona hapa, mtu wa kutoka kwenye master ana uwezo akaja dining moja kwa moja bila kupita sebuleni. Lakini pia mtu anayetoka kwenye single bedrooms anaweza akaja dining bila kupita sebuleni. Mtu wa kutokea jikoni ana uwezo wa kuja dining bila kupita sebuleni. Hii ni aina ya ramani za kisasa ambazo zinakuwa zinabuniwa kisasa zaidi na Makazi Mpanda. Zifuatazo ni picha za muonekano wa 3Ds kama ambavyo unaziona. Ramani yetu imenyooka, ramani ni nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaiona. Lakini pia ramani imetumia rangi ambazo sio ghali sana na sio rangi ambazo unaweza ukahangaika kuzipata. Rangi hizi zinapatikana kote, iwe ni mjini na hata vijijini pia zinapatikana. Rangi hizi sio rangi ambazo zitakuhitaji wewe usafiri au uagize kutoka nje ya mkoa wako. Ramani hizi na zingine nyingi zinapatikana Makazi Mpanda. Sisi tunapatikana mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, lakini pia tunafanya kazi na watu walioko maeneo tofauti tofauti, kwa maana ukihitaji hii, kama upo Mwanza, kama upo Singida, upo wapi, upo Dar es Salaam, basi unaweza kutumiwa kwenye simu yako kwa njia ya PDF na ukaipata ramani yako ikiwa safi kabisa. Nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii yote. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Makazi Mpanda. Ukiandika tu Makazi Mpanda basi hapo unatupata kirahisi sana. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na kukumbusha hili kwa sababu ni la muhimu zaidi. Endapo ukisubscribe katika channel yetu, basi kazi nyingi ambazo tutakuwa tukiziweka katika mtandao huu zitakufikia moja kwa moja na utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na kazi zetu. Tunafanya kazi karibu mara 4 kila siku, tunaposti kazi karibu 4. Kwa namna hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo ukisubscribe basi unaweza kufikiwa na kazi nyingi zaidi. Unaweza ukawa haujapendezwa na kazi ambayo tumeituma, lakini pia usiache kucomment ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kuboresha kazi zetu. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo kama ambavyo unaiona kwenye screen yetu hapo, naomba niitaje 0758260690. Nirudie tena 0758 260 690. Mtandao yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Basi usiache kutufollow katika mitandao hiyo, lakini pia usiache kusubscribe tena katika YouTube channel yetu hii ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tutakuwa tukiziweka karibu kila siku. Makazi Mpanda tuna design ramani kwa namna yoyote ile ambayo mteja wetu anahitaji, kwa sababu hata hizi ambazo unaona tunaziposti mtandaoni zimedizainiwa au zimeandaliwa kwa mahitaji ya wateja wengine, na kwa kifupi ni kwamba tunatengeneza kile ambacho wewe unahitaji au wewe unatarajia kukijenga. Asanteni sana na karibuni sana.